Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Agano ni mapatano ya mahusiano mema na Mungu wetu aliye hai. Na Mungu alipokuwa anatuumba, ametuumba kwa agano. Na leo nataka nizungumze habari za baraka za agano. Na baraka ya kwanza ya agano ni kuongezeka. Na leo nataka nizungumze habari ya kuongezeka kiuchumi mtu binafsi. Mungu aliye hai ametuumba tuongezeke kiuchumi. Ndio maana alipomuumba mtu wa kwanza akamwambia, nimeumba vyote, nendeni mkaongezeke. Kwa maana nyingine, kuna vitu nimeshaumba tayari, lakini nendeni, vingine vitaongezeka hata vile ambavyo sijaviweka vile, bali vitatokana na vile nilivyovianzisha. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Ndio maana anasema kama mtasikiliza sauti yangu na kutembea katika hukumu zangu na kuzitenda, nami nitakupenda. Kitu cha pili nitakubariki. Kitu cha tatu nitakuongeza. Anasema kondoo zitaongezeka, ng'ombe zitaongezeka, fedha zitaongezeka, mali zitaongezeka. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, ni haki ya kila mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, maisha yake ya kiuchumi yaongezeke. Na ukiondoa uchumi kuongezeka katika wokovu, huo ni wokovu feki. Kwa sababu wokovu uliokamilika unatembea na mafanikio rohoni na mwilini. Kwa hiyo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa yoyote ulioko hapa leo, nataka nitamke, tunalo agano na Baba yetu aliye mwema, tunalo agano na Mungu wetu aliye hai kwamba tuongezeke. Na kwa sababu hiyo na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai maongezeko katika kila eneo la maisha yako. Halo? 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 Bwana asifiwe. Ili kuongezeka kiuchumi kuna namna unapaswa ufanye. Utaongezekaje mtu binafsi? Kitu cha kwanza lazima ufanye kazi. Bila kazi hakuna kuongezeka. Bwana asifiwe. Na ninasema kazi inaweza kuleta matokeo. Si kila kazi inaleta matokeo, bali ni kazi ambayo inafanywa kwa bidii. Kwa nikuombe kwa jina la Yesu, yoyote unayetaka kuona maendeleo katika maisha yako lazima ufanye kazi, lakini sio mradi kazi, fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisome tena kitabu cha Mithali 10 mstari wa 4. Anasema tendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio mradi kazi, bali unaifanya kazi kwa namna gani? Kwa nikuombe kwa jina la Yesu, lolote unalolifanya naomba lifanye kwa bidii. Kwa bidii. Mkono wako unaweza ukafanya uwe masikini, mkono wako unaweza ukafanya uwe tajiri, lakini nataka nikurejeshe kwa Baba yetu aliye hai kwamba katika agano na Baba yetu hakuna umasikini. Katika agano na Baba yetu hakuna umasikini. Katika agano na Baba yetu hakuna umasikini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yoyote anayeamua kuwa masikini, uamue wewe, lakini tafuta eneo ambalo unakubaliana na umasikini wako. Mimi nakataa. Ndio maana nakwambia kwa jina la Yesu, lazima turejee kwenye agano la Baba yetu ambaye alisema nimewaumba muende mukaongezeke.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Mkono mlegevu unakufanya masikini, mkono wenye bidii unakufanya tajiri. Halo? Utajiri sio dhambi. Maana kuna watu wanasema, unajua ukiwa tajiri sana utafika mahali kumkosea Mungu. Watu wa kwanza ambao wanamkosea Mungu kila siku ni maskini. Kanisa ambalo lolote ni masikini, kila siku wanalawama, kila siku wanahurumu watu. Hajanijali, hajaniangalia, hajafanya moja mbili tatu. Biblia inasemaje?
Mkono wako ndio utakufanya ukae katika hali unaipenda. Sawa? Kwa hiyo usimlaumu mtu. Utajiri ndio haki yetu wa rohoni na mwilini. Kama kuna watu wanapenda kwa hivyo, na usema amina na upokee neema ya Bwana aliye.
Hallelujah. Hallelujah.
Halo? Unajua ukiwa na hela nyingi utamkosea Mungu. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Ukipita barabarani wanamtenda Mungu dhambi ni watu gani? Halo? Si masikini. Wanaojiuza ni watu gani? Si masikini. Bwana asifiwe. Halo? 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 Bwana asifiwe. Matajiri wanafika mahali wanafanya wapendavyo. Masikini wanawatafuta matajiri watendewe vyovyote wanavyotaka na matajiri. Lakini nataka niseme kwa jina la Yesu, tunalijenga kanisa ambalo liko imara kiuchumi, liko imara kiroho, ambalo katika ulimwengu wa roho tuna uwezo wa kutamka kwa jina la Yesu, shetani nyamaza. Tukigeuka tena tunasema kwa jina la Yesu, shetani tumesema nyamaza. Tunaanza kuyafanya tunayotaka. Upo? Upo? Lazima turudi kwenye agano letu. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Ili kazi yako itoe matokeo lazima bidii. Lakini pia ili kazi yako itoe matokeo lazima ufanye pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Watu wote ambao wanafanya kazi pamoja na Bwana mambo yao yanaenda. Acha kufanya kazi peke yako, hauwezi lolote wewe. Bwana asifiwe. Kufanya kazi na Mungu maana yake ni kumkabidhi kazi zetu. Kwa hiyo lolote unaotaka kuanza kufanya, hakikisha unafanya pamoja na Mungu aliye hai. Unataka kuanzisha shamba, anza na Mungu. Unaanzisha biashara, anza na Mungu. Unaanzisha duka, anza na Mungu. Unaenda shule, anza na Mungu. Lolote unaotaka kulifanya, anza na Bwana aliye hai.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey. Unajua kuna watu wanasema ameinuka, tuone atashuka tu, atashuka tu. Hivi nimetoka hapa, nimeinuka hapa, usijue aliyeniinua, sawa, akaniweka hapa, baadaye tena akanibeba akaniweka hapa, uniambie nitashuka pale. Halo, anayeweza kunishusha pale ni yule aliyeniweka hapa, na yule aliyeniweka hapa hawezi kunishusha mpaka nimeharibu. Kwa hiyo kama kuna mtu unategemea kwamba eti mtu yuko pale, kama Kiswahili kinachosema atashuka tu, atashuka tu, atashuka tu, aliyoko juu msubiri chini. Utasubiri sana, utasubiri sana, nasema utasubiri sana. Halo, wewe weka ngazi, nenda muulize umefikaje hapo, atakuelekeza nimefikaje. Lakini siwezi kuanza na Bwana nikatembea na Mungu aliye hai, hapo Yehova kaniweka mahali fulani, eti nisubiri chini. Utasubiri sana, sirudi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyekwenda pale juu ili ateremke, lazima ateremshwe na aliyepandisha. Na kawaida ya Bwana hiyo haipo.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini Mungu anasema tumtangulize? Kwa nini Mungu anasema tumkabidhi kazi? Kwa sababu maadui wapo. Maadui wapo, wachumi wako wapo. Na kazi ya maadui ni kukupa kazi ya kwanza, kukupa roho ya uvivu. Ukishaona Biblia inanena wazi, inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mithali 12 mstari wa 24, anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Halo? Mkono wa mwenye bidii utatawala. Wangapi tungependa kutawala?
Hivi kwenye kitabu kile cha Mithali 24 mstari wa 30 mpaka 31, anasema nikapita kwenye shamba la mtu mvivu, nikaona limemea magugu, miba, nikajiuliza kwa nini, nikapata jibu, kwa sababu anasema bado kulala kidogo, kuna usingizi bado. Nataka nikuombe kwa jina la Yesu aliye hai, hauwezi ukatoka na kuongezeka kama utakubali roho ya uvivu ndani. Na mimi nimeamua hapa kanisani, wavivu tumewakataa. Kwa kinachotakiwa ni kuikemea roho ya uvivu ikae pembeni. Tunataka kuitawala, kutawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Watu wenye fedha ndio watawala, watu wenye fedha ndio wenye heshima. Halo, hauwezi ukaheshimika kwa sura yako, unaheshimika kwa kile ulicho nacho. Bwana asifiwe. Kwa nikuombe kwa jina la Yesu, kanisa hili tumekataa kuwa masikini, na kwa sababu hiyo lazima tutawale rohoni, lazima tutawale mwilini. Tukitamka lolote linafanyika, tukitamka lolote linatendeka. Lakini usipokuwa na kitu utasema, lakini huwezi ukafanya, maana huna lolote. Roho ya masikini tunaikataa, lakini kinachosababisha ni uvivu. Sawa? Nini? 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 Uvivu huo, huyo adui shetani anaweka ndani ya maisha yako. Nakuta mtu afikiri lolote, mvivu, kuamka chake, anafanya kidogo tu ameacha, anafanya kidogo tu ameacha, anafanya kidogo tu ameacha, anafanya kidogo tu ameacha. Maisha yako yatakuwa mabaya daima. Haleluya. Mimi nikiamua kukutawala kwa fedha nakutawala tu. Sawa? Na kutawala tu. Ndicho kilichotukosti hata ndugu zetu, baba zetu walivyokuwa wanatoka huko, watu wenye hela zao wanakuja watatununua. Yaani unauzi, unanunuliwa. Majitu yenye hela wanatawala tu. Tunataka watumwa sita. Haya. Unakuja unamleta huyu, yo. Shika shika, hebu geuka. Shika shika mkono. Hebu njoo wewe. Shika shika. Sema haya. Wewe ngapi? 7,000, 7,000. Wewe elfu ngapi? Hapana, punguza, punguza. Nimeshika shika mkono, punguza kidogo. Punguza kidogo. Unafanya biashara. Hela hiyo. Hela hiyo. Na kabla mtu hajakutawala, ametawala kwanza akili. Kwa ametawala akili, baada ya kutawala akili, na akili inatawaliwa na mtu mwenye hela. Ndio maana nasema mwenye bidii, mwenye bidii huwa anatawala. Bwana asifiwe sana. Halo? Upo? Hata ukienda nchi nyingi ambazo zimeendelea, wanaotawala ni wafanya biashara wenye hela kubwa. Na ndizo ambazo hata serikali na wajali. Wewe una chochote na kujali nini wewe? Kwa mfano sasa hivi ndugu yetu Mo ali nani? Alitekwa. Sio tu Tanzania, dunia nzima. Vyombo vya habari vinanena Mo, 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 Mo. Lakini ungekuwa ni wewe, nataka nikwambie ndugu zako tu ndio wangejua. Hata ungeenda kuripoti polisi, jamani ndugu yetu amepotea, poteaje? Sema huyo atarudi, atarudi, atarudi. Uingize chochote. Wacha kusumbuka, polisi kwenda mafuta na nini? Mafuta, wanatoa mafuta mtu mwenyewe hata kodi kidogo hamuna. Vyombo vya habari vyote vimenena kuhusu Mo. Hata watu ambao hatukumjua Mo ni nani. Maana kuna watu mlikuwa mnakula vitu vya Mo bila kumjua Mo ni nani. Ametekwa tu kidogo, wote. Redio, mitandao, kila kitu ni Mo, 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 Mo. Kwa nini? Ni jina. Akina Mohamed wako wachache. Mbona wengi sana? Imekuwaje yeye? Halo? Imekuwaje yeye? Fedha! Fedha! Zimekutawala fedha za Mo na wewe. Si unisikiliza? Na kila mtu akifungulia, jamani ngoja, jamani ndugu yetu bado hajapatikana.
Baadaye tena unakuja taarifa ya habari, bwana vipi? Nataka nisikilize ndugu yetu bwana, hajapatikana. Na ni ndugu yetu kwa sababu nini? Anaongeza katika barabara unazopita vizuri, unasema rami imeenda vizuri, kodi zake. Halo, ndio maana nachukia umasikini. Naomba tuache maneno, tuingie kazini, tuvae roho ya simba, tutambulishe ulimwengu kwamba Mungu wetu yupo atendaye kazi. Wanawake tusambae kazini, wanaume tusambae kazini, vijana tusambae kazini, mabinti tusambae kazini. Hey, wenye ndoa, mapenzi jioni, mchana kazini.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.